Nimeona hata ndugu yangu Uhuru Kenyatta ati sasa huyo ndiye anakosoa serikali yenye iko. Na nataka nimuulize ndugu yangu Uhuru Kenyatta, wewe ulikuwa rais, ukaharakisha mambo ya CBC, haukuwa na mpango watoto wataenda wapi. Haukujua Kenya tulikuwa na shortage ya madarasa 25,000. Serikali ya William Ruto ndio kwa miaka 3 imejenga madarasa 23,000 kwa mpango wa elimu. Wewe Uhuru Kenyatta ukajua tulikuwa na shortage ya walimu 116,000 kwa Kenya. But you never cared to employ teachers. In your 10 years, you employed less than 20,000 teachers. William Ruto has employed 100,000 teachers, and by next year he will have employed 116,000 teachers to cover the entire shortage of our teaching staff in the country. Ndio mimi nasikia Savula mkiongea mambo ya Uhuru Kenyatta, nyinyi ndio mnaongea mambo ya Uhuru Kenyatta hapa. Huyo sisi tulisonga na tukasahau. Hao wako wanajiita disunited opposition. Ati sasa wamepangana, ati mwalimu wao, project manager wao wa kuwapanga ni Uhuru Kenyatta. I want to tell you, my dear brothers, if you want to be in government, if you want to be an alternative government, have your own policy proposals to sell to the people of Kenya. But if you will depend on Uhuru Kenyatta to organize you, Uhuru Kenyatta could not organize himself. He could not even campaign for himself. He depended on William Ruto to campaign for him. Uhuru Kenyatta could not run a government for 10 years. He left this country in squalor. He left our economy in the doldrums. It has taken William Ruto 3.5 years to put our economy back on track from where Uhuru Kenyatta left it. Mimi nakumbuka ile uchungu tulikuwa naye na ile serikali ndugu yangu Uhuru Kenyatta aliongoza. Na sasa ati huyo ndiye anataka asomee William Ruto, amwambie vile atapanga ama vile yeye atapanga upinzani ati ya kuondoa William Ruto. Uhuru Kenyatta, you had your time. Keep your peace. And we do not say you do not speak. You can speak, but speak unity. Speak how you will organize the people of Kenya to speak together in unity, not how you will disunite the people of Kenya, dividing them along ethnic lines, using your proteges, using your projects, and those projects will go nowhere, my brother. Kweli si kweli? Si Uhuru Kenyatta amesahau yeye alikuwa project ya Moi 2002? Project ya Moi ilifaulu haikufaulu? Si ilianguka? Si alikuwa ni project ya Moi? Akaanguka. Wakati alishikana na William Ruto 2013 ndio akafaulu akakuwa rais. Kweli si kweli? Huyo Uhuru Kenyatta 2022 akashika mzee ambaye tunamuenzi, marehemu Baba Raila Amolo Odinga, akamwambia usijali, mimi niko na system, niko na deep state, tukiwa na Matiang'i hapa tutakufanya rais. Wakatumia kampeni ya mzee Raila Odinga kupora pesa ya serikali ati inatumika kwa kampeni, na hakuna pesa iliwafikia nyinyi kwa kampeni ya Raila Odinga. Kweli si kweli? Sasa huyo ndio leo ati anaambia yule mkabila na hawa watu wengine confused, ati atawapanga, ati wafanye Ruto one term, ati wazunguke Kenya wakitukana William Ruto, ati kesho waje hapa magharibi watukane Wetangula, watukane Musalia, watukane William Ruto, watukane Kithure Kindiki, mimi waniite sijui nani. Ati mtawakataza wakileta
Sasa yeye anazungumza tu mambo ya mlima. Hata juzi nilisikia akisema, oh, wanataka kumaliza watu ya mlima. Sisi kama Wakenya hatuna haja na kiongozi mwenye anahubiri ukabila. Tunataka mtu ukiwa hapa, ukisikia mtu amepigwa bomu kule Mandera, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako. Ukisikia mtu amezama Lake Victoria mvuvi, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako. Hiyo ndio Kenya tunataka. Na mimi nawaomba kina mama, vijana na wazee hapa Ikolomani na Western kwa jumla, tujihami kujipanga, tutafute vipande.
Jana kwa bunge Rais na waziri wameleta budget ambayo tumeweka Higher Education Loans Board 56 billion shillings kuhakikisha watoto wetu wote wanapata elimu ili watoshane mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri. Si wawe na mpango jameni? Rais akijenga masoko, ajenge TVETs, ajenge affordable housing. Nyinyi acheni kutuambia ati mko na alternative budget ambayo itauza manyumba ambayo imejengewa Kenya ambao hawana manyumba, ati muwauzie matajiri ati mpate pesa ya budget. Shame on you, because you cannot identify with those who don't live in good homes like yourselves. Sababu nyinyi mko na manyumba ya kifahari Muthaiga, Karen na Lavington, hamuoni mtu mwenye ako Kakamega na anaishi kwa nyumba ya matope na nyasi na hauna haja na yeye. Unasema rais akimjengea nyumba ati nyinyi mtakuja kubomoa hizo manyumba. Shame on you. Tafuteni mpango, watafute wasitafute. Si muliona wakisema ati wako na alternative budget? Na watu hawatumii vichwa kama wako nazo, vichwa wako nazo, siwezi sema hawana. Wako nazo, lakini kilicho ndani ya hizo vichwa ndio sielewi. Sababu huwezi tuambia ati manyumba yenye inajengwa nyinyi mtakuja mpange matajiri ati wanunue zile manyumba ambazo lijijengewa wenye hawana manyumba za kuishi. Wanatuambia ati in the alternative budget, ati single treasury account savings wata accumulate 250 billion. They don't even know that the single treasury account is already operational, and yesterday John Mbadi informed them from parliament that last year alone we saved 61% of the overdraft cost in government courtesy of the single treasury account. Therefore, when I look at my brothers in the opposition, all I see are people who are bitter, people who are confused, people who are hungry for power, but people who have no clear agenda and alternative policy propositions. Because even the alternative budget I saw them speak about the other day on TV was not an alternative budget. It was selectively picking things from the budget formulated by this government and trying to twist it to con the people of Kenya. If you want to be a serious alternative government, get your own policy propositions, which then you can formulate ways of financing them, because you finance policy propositions. If you have no policy propositions of your own, you cannot have a budget proposal that you are calling an alternative budget. Kazi yao ni uchochezi. Nilisikia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akichochea watu ati finance bill inakuja kubadili mpangilio wa mashamba yenye ni freehold ikuwe leasehold. My brother Kalonzo, you cannot live on social media gossip. At least if you have no record of reading, try and get people around you who can read for you. Since we know you have no record, you are not known to read anything. Yule Kalonzo huwa hasomi. Na ndio tumewaambia jana, finance bill ambayo iko bunge mwaka huu haina ushuru inaongezea Mkenya wa kawaida. Muache kuchochea Wakenya. 2024 walichochea Wakenya kwa mambo ambayo ilikuwa ya uongo. Mwaka huu tumehakikisha ya kuwa wakisema uongo, tunatangaza hadharani hii ni uongo. Na wiki ijayo na wiki ile ingine, report ya kamati ya finance ya bunge itafanywa wazi ili yale mambo ambayo wananchi wamesema iwekwe kwa finance bill ijumuishwe kwa amendments ambazo tutafanya kwa bunge la kitaifa. So those of you in the alternative disunited opposition who want to use the finance bill and the budget process to incite the people of Kenya, we want to tell you to look for something else to scavenge on. In 2024, you became political scavengers, scavenging on the finance bill. Recently, you tried to scavenge on a pandemic ya Ebola in Congo. Now you want to scavenge on the finance bill 2026. We want to tell you the people of Kenya now know you have no alternative propositions. All you do is scavenge.
Si mulisikia wakisema sijui Ebola inaletwa Kenya? Muliwasikia? Na ile kitu serikali ya Kenya imefanya ni kuhakikisha tunajitayarisha, sababu hapa Kongo, si Kongo ni hapa tukivuka mpaka, every single day we have our brothers, truck drivers, conductors, business people going to the DRC.
Kibaki alitoka. Mlisikia Kibaki akichochea watu? Kwa sababu kati ya watu milioni 50, wewe Uhuru ulipewa nafasi ya kipekee na wananchi wa hao wa Kenya, ukawa rais wetu. Hiyo heshima lazima uibebe mpaka siku ile utakufa. Lakini sasa ukianza kujibishana na vijana, unaanza kukimbizana na vijana, unaanza kujikosea heshima, kwa sababu Kenya sasa ikiwa na shida, ule mtu tunataka tukimbilie akuje atuamulie ni rais mstaafu. Na kama we rais mstaafu tayari umeonyesha you are the most biased man in Kenya, nani atakukimbilia? Hakuna. Hata wewe kwa boma ukiwa baba, ukiona watoto wako wanakorofishana, huwezi
Wachanuka. Sasa kesho wakija kuambia, "Oh, Kasongo one term must go," muambie give us an alternative policy proposition. Wacheni siasa ya matusi, wacheni siasa ya migawanyiko, wacheni uchochezi na muache kuwa scavengers, political scavengers. Wakisikia leo ni Ebola wanakimbia huko, sababu hawana agenda. Tafuteni agenda, muambie Wakenya elimu, tutaboresha elimu namna gani? Barabara zenye Uhuru walikwamisha miaka 10, William Ruto chini ya miaka 3 ameweka mpango. Mulisikia jana kwa budget, we have put enough funds to make sure that there is no road contract in this country in the next 7 years that will stall. Barabara zote zinaanzishwa, inawekwa pesa na inajengwa na contractor analipwa. Tuendelee tusiendelee? William Ruto aendelee asiendelee?
Wale wakabila wanazunguka Kenya na ukabila, ati wanakuja kuzunguka hapa. Nyinyi mnasema nyinyi ni Wakenya ama wakabila? Nyinyi mtatembea na Wakenya asubuhi na mapema. Wale wakabila wanasema ati wanakuja kuongelesha nyinyi mkono kaya. Nyinyi mnasema washindwe ama wasishindwe? Yule mkabila ndiye amejua Waluhya leo wako ama walikuweko. Wale wanadanganya wakitumiwa, wale wakabila wanatumia watoto wenu. Mnasema washindwe ama wasishindwe? Waende ama wasiende? Mtasimama imara. Sasa wewe mwale, wale wakabila waende ama wasiende? Yule mkabila wa shares aende ama asiende? Hebu nione mkono kama mko two term. Butere ni two term. Butere ni two term. Wamama mko two term. Vijana ni two term.
Tima, mimi nashirikiana na William Ruto kuhakikisha ya kwamba Bukhungu Stadium imekamilika. Mimi nashirikiana na William Ruto kuhakikisha kwamba Level 6 Hospital imekamilika. Na hiyo ni mambo ambayo yule jamaa wa ukabila yeye alikuwa anasema mambo ya shares, lakini kwa sababu jamaa wa ukabila tulishamtoa, na mimi nashukuru sana wabunge wetu kwa sababu walifukuza jamaa wa ukabila, sasa tunaona maendeleo hapa.
Kama Ruto alipeleka three dynasties nyumbani at one go, akapeleka ya Moi home, akapeleka ya Mheshimiwa Raila Oginga Odinga home, akapeleka Uhuru Kenyatta home. Wewe unaona hii watu wana nguvu ya kushinda Ruto kweli?
Kuna watu ambao hawajawahi penda Waluhya, wanataka tubaki masikini. Wakisikia maendeleo inaletwa inawawasha. Sisi tutakumbatia yule ambaye anatuletea maendeleo na kutoa.